Escort tulipewa, lakini sasa mimi mwenyewe yaani mimi simwaminiki tu mwanadamu yoyote kwa ujumla.
Zaidi ya miaka 14 iliyopita, Kelvin Gabriel ambaye sasa hivi ana umri wa miaka 27 alianza kushiriki kwenye mashindano mbalimbali ya kuendesha pikipiki. Sasa hivi ni mwaka 2024 na anaingia kwenye historia hapa mkoani Arusha pamoja na Tanzania kwa ujumla, na hii ni baada ya kushinda kwenye mashindano makubwa ya kusaka waendesha pikipiki ambayo yalikuwa yanafanyika hapa mkoani Arusha chini ya uratibu wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, ambayo yalikuwa yanafahamika kwa jina la Samia Motocross Championship.
Kwa majina mimi naitwa Kelvin Gabriel, maarufu huku mtaani FBI. Na mimi kwenye mashindano ya pikipiki nimeanza muda mrefu na mpaka leo hii tunakuja kunufaika kwa kweli. Mimi nasikia amani sana. Yeah.
Umeanza mwaka gani?
2010 ndio nimeanza kuchezea chezea pikipiki huku njiani. Tukaenda kuanza kujifunza kule kwenye ule uwanja kule zamani hizo. Ndio mpaka tukachora na njia mpaka leo imekuja kuwa uwanja mkubwa, serikali imekuja kuona. Dr. Samia amekuja kumtuma kijana wake Paul Makonda, amekuja kufanya kazi nzuri kwa kweli, ametusupport sana. Yeah.
Okay, wakati mkiwa mnaanza mlikuwa mnaangalia kwenye mitandao jinsi ambavyo waendesha pikipiki wanavyofanya wengine nje ya nchi, au vitu vingine mlikuwa mkiviongezea nyie kwenye ubunifu wa kuendesha?
Vitu vingine ilikuwa vingi tunaangalia wenzetu hao walikuwa wanafanyaje. Kwa sababu sisi ubunifu mwingi tumepata pia kwa wenzetu, kwa sababu huwezi kuzaliwa ni utazaliwa na kipaji lakini au lazima uangalie nini cha kufanya ili uweze kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Okay, Kelvin kwa mtu ambaye mfahamu anajishughulisha na kitu gani au kazi gani?
Mimi shughuli yangu kubwa ni kutengeneza pikipiki na kuuza vipuri vya pikipiki pia. Yeah.
Na tangu huo mwaka 2010 ambao unasema ulianza kuendesha pikipiki ndo ulivyoanza kufungua duka au hiyo ilikuja baada?
Kipindi hicho ilikuwa bado maisha magumu sana. Ilikuwa pikipiki yenyewe tunaendesha ni za watu, za tajiri. Inamaanisha ilikuwa tunapeleka hesabu, bado ilikuwa tunapiga bodaboda. Lakini sikukata tamaa, tukaendelea kupambana mpaka 2019 ndio tumekuja kupata vimtaji kidogo, tukaanza kujitafuta mpaka sasa hivi. Yeah.
Sasa hivi una pikipiki ngapi?
Pikipiki na pikipiki mbili. Yeah.
Moja ya kwako ya kutembelea, nyingine ya mashindano.
Yeah, ndio.
Hii ya mashindano tumeona ni miongoni mwa pikipiki ambazo pia zimekusaidia wewe kushinda. Ilikuwaje mpaka ukainunua?
Pikipiki kwanza hii ni gharama kubwa sana. Yaani kununua pikipiki lazima kutafuta hela kwanza ndipo ununue. Sasa mimi kuna wadau tu walisapoti. Kuna wadau walisapoti kwa sababu sikuwa na hela yote mimi kwa wakati huo. Alafu maisha kidogo yalikuwa hajakaa sawa, kwa hiyo kuna wadau wakasapoti kidogo na mimi nilikuwa nayo tukapata pikipiki
Ulinunua kiasi gani?
milioni 10. Yeah, mimi napenda kweli na nafanya kwa moyo, ndo kwa sababu hata watu wengine walivyoona kwamba mimi napenda mchezo huu wakaamua kunisupport ili niweze kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Okay, kwa kipindi cha nyuma nimekuwa nikikushuhudia ukishinda kwenye mashindano mbalimbali ambao yamekuwa yakihusisha watu ambao wanaendesha pikipiki. Kama unakumbuka, umeshawahi kuwa mshindi kwenye mashindano mara ngapi?
Nimeshashinda mara nyingi sana, zaidi hata ya mara 10. Kwa sababu nimeshiriki kuanzia nikiwa na Toyo, nimekuja intermediate, nimekuja leo hii expert. Yaani nimeshashiriki mashindano yote yaliyopitaga ya kila aina kwa kweli. Yeah.
Katika mashindano hayo Kelvin Gabriel aliibuka mshindi wa kwanza na kupewa kiasi cha fedha shilingi milioni 10 za Kitanzania.
Tekniki uwe nazo, mazoezi na ujue unafanya nini. Sasa kama mimi pale ndio nimefanya vizuri kwa sababu nilikuwa nimefanya mazoezi na nilijisikia amani pia kwa zawadi ambayo mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa aliweka. Yaani ilinipa moyo nikajisikia amani kwa sababu zamani ilikuwa tunafanya mashindano na hamna hata laki tatu, laki ngapi haupati. Lakini leo unakuja kupata milioni 10 ni hela nyingi sana. Lazima ufanye kitu kwa moyo na unapenda, unajisikia raha kwa kweli. Yeah. Japo ilikuwa kuna changamoto, Lakini changamoto hivyo hivyo unapambana nazo. Yeah.
Mlikuwa washiriki wangapi?
Washiriki walikuwa wengi sana. Sio kama watu, sio chini ya 60. Yeah.
Ulitumia muda gani ambao ulikufanya uwe mshindi wa kwanza na kupata shilingi milioni 10 za Kitanzania?
Kwa muda sijakariri vizuri, lakini nilikuwa mimi nimeenda muda mchache kuliko wengine kwa sababu ile inawekwa kwa masaa. Kwa hiyo kuna hiti ya kwanza alafu kuna hiti ya pili pia. Kwa hiyo lazima unaangalia mara ya kwanza ulienda hiti muda gani na mara ya pili ulienda muda gani. Kwa sasa hivi sijakariri muda kamili. Hiyo ni kibunda kweli, itanisapoti kwenye maisha. Mitaji tutaongeza hapa, mambo yataenda sawa. Yeah.
Ulitegemea ungeweza kuwa mshindi?
Yeah, mimi nashindanaga nikitegemea kuwa mshindi. Siwezi kushindana endapo sitaki kushinda. Yaani hauwezi kuingia kwenye ushindani kama hutaki kuwa mshindi. Yeah.
Ugumu ulikuwa wapi kwenye mashindano?
Ugumu ulikuwa kwenye uwanja, ulikuwa mgumu sana kwa sababu si expert tulikuwa tunaingia kwenye miti, makorongo, magogo, matairi. Yaani changamoto zilikuwa ni nyingi, ilikuwa ni ngumu kweli. Ndio maana yani nikaitwa expert. Kwa hiyo ni ngumu lakini tumepambana. Yeah.
Okay.
Ile mkuu alisema hivyo kwa sababu watu wengi kwa Tanzania wanaamini kwamba itakuwa ni siasa, yani ni uongo. Lakini kwa kweli kwa serikali iliyoko madarakani sasa hivi sidhani kama kuna uongo. Ndio kwa sababu ya akaamua sasa kuonyesha kabisa kwamba hii ni kazi inafanyika na sio siasa. Kwa sababu ndio maana akaamua kuja na keshi pale, kwa sababu watu wengi wangeambiwa labda kuna cheki, watu wengi wanaongea wanasema ni siasa, hajapewa pesa. Mimi nimeshakutana na watu njiani pia, wengine ambao walikuwa wajui wala hawajaangalia, wanasema hajapewa ila ni siasa, sijui iko kwenye cheki. Sasa hii imetolewa live. Yani ile sasa sio ile ya kupewa escort, ni hela kidogo. Yani sio kwamba ni kidogo, ni nyingi, lakini mimi kwa hela tu mimi mwenyewe nawaza kichwani kwangu, yani ile ni hela kidogo sana. Escort tulipewa, lakini sasa mimi mwenyewe yani mimi simwaminiki tu mwanadamu yoyote kwa ujumla. Kwa hiyo yani mimi escort ni mimi mwenyewe. Yeah. Neno langu mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan na mkuu wetu Paul Makonda kwa kutuona. Zamani ilikuwaga wanaona kama ni huu ni mchezo huu, lakini leo hii wao wamekuja kuuthamini na ni mchezo mkubwa kweli na una kipato kweli. Kwa hiyo mimi kweli Mungu awabariki, na nachoweza kusema ni Mungu ashukuriwe na wabarikiwe sana kwa sababu hicho walichokifanya. Wamefanya jambo kubwa sana kwa sababu vijana wengi sana watakuwa, vipaji vitakuwa na wataingiza kipato, na kama ni wizi, madawa kulevya itapungua. Kiujumla tu mambo yataenda sawa. Yani ni tofauti na hapo nyuma ilikuwa hatusaminiki. Kwa hiyo watu wengi wanakata tamaa, watu wengi wanafanya vitu vya ajabu ajabu, lakini kwa sasa hivi mambo yataenda sawa naamini.
Kwenye ile siku kuna watu ambao pia na wao walikuwa wanaendesha pikipiki barabarani japo ya kuwa walikatazwa, jambo ambalo lilipelekea ajali, wengine wakafariki kwa jinsi ambavyo walikuwa wanaonyesha ufundi wa kuendesha pikipiki. Una neno gani kwa vijana wa Arusha ambao wamekuwa wakitumia pikipiki sehemu ambayo haipaswi kufanya hivyo, kwa maana kwamba wananyanyua pikipiki bila kutokuchukua tahadhari?
Sasa hao hata mimi zamani nilikuwa nanyanyua, lakini sio kwenye sehemu kama ile ya kuziba barabara. Yaani sisi ilikuwa tunatafuta labda sehemu tunaenda, tuna barabara haitumiki, tunafunga huku na huku, ndio tunafanya zile show. Lakini sasa hivi kutokana watu wengi, vijana wengi wanatamani labda kuwa maarufu, kwa hiyo wanatafuta umaarufu pale pale. Au unakuta saa nyingine mtu amelewa anang'ang'ania kufanya ile mchezo pale. Na ukiangalia pale kuna watu wengi sana kwa siku hiyo, kiasi kwamba inakuwa ni kupata matatizo ni rahisi sana. Sasa vijana wengi tu mimi ninachowashauri wawe na uwezo wa kufikiria zaidi kwamba kuna matatizo, wajue kabisa hichi kitu unatoka kufanya sehemu gani na sehemu gani. Kwa sababu kama unakuta tumetengewa sehemu kabisa ya kucheza, una uwezo wa kwenda kucheza bila kupata shida yoyote. Lakini wewe unaona kabisa pale kuna jam, kuna watu wamelewa, kuna mtu wa kila aina, alafu bado unafanya hivyo, inamaanisha hiyo wewe mwenyewe ndio hujipendi, na hiyo ni kutokufikiria kwa kweli. Vijana wajitahidi kujitambua na kuelewa wanafanya nini.